Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu, ujumbe mkubwa sana umepatikana kumjua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ujumbe kuhusiana na taaluma kubwa ya Mtume Muhammad, namna Mtume alivyoshinda katika elimu na namna ambavyo elimu ya Uislamu ni ya juu sana kuliko elimu nyingine zozote. Nilikuwa naongea na mheshimiwa mbunge hapo, amenipa faida kubwa akiniambia yeye anavyofahamu ni kwamba hawa wanasayansi hawa hawagundui isipokuwa wanajua baada ya kuona. Na wanaona wapi? Wanaona kwenye Qur'ani na hadithi za Mtume. Lakini mimi namuunga mkono. Ukisoma kitabu cha hawa hawa watu wa sekula kinachoitwa The Great Atlas of Discovery, kuna maelezo katika kitabu hicho, anasema kabla jamii nyingine haijajua chochote kuhusiana na elimu, tayari jamii ya Kiislamu ilikuwa na elimu ya kutosha katika fani na aina mbalimbali za taaluma tangu karne ya 12. Alichokosea ni hiyo karne tu, ni zaidi ya karne ya 12 nyuma Uislamu ulikuwa unajua kabla hawajajua hawa watu wa sayansi. Na kwa nini mambo haya ni muhimu kuzungumzwa? Kwa nini tuzungumziwe mambo haya kwenye hadhara kama hizi? Moja ni changamoto ya wakati. Kuna wakati mwingine unalazimishwa na wakati kuendana na huo wakati. Kwa hiyo kwa nyakati hizi Waislamu kuelezwa kwamba wazungu na sayansi yao sio watu muhimu kiasi inavyoonekana katika elimu, ni ili Muislamu atambue nafasi ya Mtume Muhammad, nafasi ya Qur'an, nafasi ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na nafasi za wanawazuoni wa Kiislamu. Changamoto ya wakati ilikuwepo tangu wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mayahudi walikuwa wakienda kusikiliza darasa za Mtume Muhammad, na Mtume akizungumza Mayahudi nao wanaandika. Mtume akaona hii ni changamoto ya wakati, akawalazimisha Waislamu lazima wasome wajue Kiyahudi, lugha ya Kiyahudi. Akamwita Zaid bin Thabit ambaye kwa firasa ya Mtume alimwona ndio mwenye fahamu kubwa ya kujua habari hizi za lugha. Akamwambia, taallam liyal yahuda, kwamba jifundishe kwa ajili yangu hiki Kiyahudi hiki.
Fa inni la aminuhum ala ma aqulu, mimi siwaamini kwa hiki ninachokisema. Somo tunaolipata kwamba Waislamu lazima ifike mahala tukubaliane na changamoto ya wakati. Nadhani ndio sababu Sheikh Abdallah akaona ni muhimu sana kuwa na nursery school, ili kwa sababu wakati unalazimisha hivyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati mwingine anazungumzwa kwa lugha ambazo sizo. Utateteaje wewe kama Muislamu? Kwa hiyo wigo wa da'wa unatanuka zaidi. Zaid bin Thabit akajifunza, alipohitimu vizuri akamwambia Mtume Muhammad kwamba sasa Kiyahudi nakijua vizuri. Akawa ndiye mwandishi wa habari za Mtume Muhammad zote zinazohusiana na Mayahudi. Lakini Zaid bin Thabit akamwomba Mtume aanzishe tuition isiyokuwa na pesa. Tuition katika wakati wa ziada awasomeshe maswahaba lugha ya Kiyahudi. Sijui mnanielewa? Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto ya nini? Ya wakati. Changamoto ya wakati hivi sasa, ndugu zangu, twalazimika pia kusoma sana lugha ya Kiingereza, pia lugha ya Kifaransa ukiweza, kwa sababu ni lugha hizi ambazo ni za kimataifa. Na lugha tudauli wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lugha ya kimataifa wakati wa Mtume ilikuwa ikiitwa Suryania. Zaid bin Thabit akamuomba Mtume ruhusa kwamba naomba nijifunze lugha ya Suryania. Akajifunza na akaijua. Kwa wakati huu international language ni Kiingereza. Kwa wakati ule ni hiyo lugha Mtume aliyemruhusu Zaid bin Thabit aisome. Na Zaid bin Thabit kuna utata mkubwa kati yake na Abdullah bin Abbas, ni nani ni mwanachuoni zaidi kati ya hawa wawili. Lakini ukisoma Suwaru min Hayati Sahaba utaona kuna siku Abdullah bin Abbas kamwendea Zaid bin Thabit akamwambia, naomba nitazame mkono wako. Alipomruhusu kutazama mkono, Abdullah bin Abbas sahaba wa Mtume akainamia ule mkono akaubusu, akamwambia, mbona unifanyia hivi bwana wewe? Ambia, hakadha umirna an naf'ala ala ulamaina, hivi ndivyo tulivyoamriwa na Mtume Muhammad kuwafanyia wanawazuoni wetu. Suwaru min Hayati Sahaba inaeleza kwamba wakati mmoja Abdullah bin Abbas kakutana na Zaid bin Thabit. Abdullah bin Abbas, Zaid bin Thabit anamwambia Abdullah bin Abbas, kaona kwamba kwenye mkono wako kuna jambo nataka niangalie. Akamruhusu, kuruhusu, akainama akabusu ule mkono. Sasa wewe bwana, mbona unifanyia mambo haya? Asema hakadha umirna nafala ala ahli baiti rasulillah, hivi ndivyo tulivyoamriwa kuwafanyia watu wa nyumba ya Mtume Muhammad. Lakini pamoja na kwamba ana ilmu kubwa Zaid bin Thabit, changamoto ya wakati ikamlazim lazima ajifunze lugha ya nini? Ya Kiingereza. Subhanallah, hiyo lugha ya Suryania, kujifunza lugha hiyo, lakini international language, lugha ya kimataifa. Mimi na nyinyi tunapata picha hapa kinachofanyika hapo kuanzisha International School ni ile ile nursery school ni ile ile changamoto ya wakati iliyotokea wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume Muhammad, Uislamu kwa ujumla unakuwa ni dini bora katika ulimwengu na ndio mfumo uliokuwa bora ulimwenguni, kwa sababu kazi yake ni kutengeneza moyo. Kazi yake ni kutengeneza moyo, na ukishautengeneza moyo umetengeneza amani na maridhiano ya ulimwengu. Watu wasiokuwa Waislamu mataifa mbalimbali, amani kwao ni kitu adimu, maridhiano ni kitu adimu, kwa sababu mioyo imefanyaje? Imekufa. Hakuna Mungu, hakuna mtume. Yuko mzungu mmoja anaitwa Sir Bernard Shaw. Sir Bernard Shaw anausifu Uislamu. Ukisema Sir kwa Waingereza ni mtu mwenye heshima kubwa sana. Huitwi Sir hivi hivi, ila unakubalika katika Uingereza kwamba wewe ndiye mtu ambaye una daraja kubwa, ndio unaitwa nani? Sir. Huyu alikuwa mwandishi wa habari na pia alikuwa mwanafalsafa. Alikuwa anaaminika ni mtu mwenye akili sana, alafu ni mtu mkweli sana katika maneno yake na maandishi yake. Alipo usoma Uislamu akasema maneno haya: Religion of Muhammad, religion of Muhammad is a system which upon peace and contentment are founded. Kwamba dini hii ya Mtume Muhammad, dini ya Uislamu, ndio mfumo ambao amani na maridhiano ndio mahala ambapo inapotokea amani na maridhiano. Kwa nini amani? Ni qalbu liqalbi salim, kwa mtu mwenye moyo uliofanyaje? Uliosalimika. Dunia hii ukiona imechafuka kila namna, fahamu ni moyo tu. Maneno yake anasema, the world today has a dire need of a man like Muhammad to solve its complex problems. Kwamba ulimwengu wetu hivi sasa unamhitaji mtu kama Mtume Muhammad, kwamba una mahitajio makubwa sana, dire need, kwamba ni mahitajio ya thamani kubwa, mahitajio ambayo yamevuka mpaka. Lakini mahitajio yenyewe nini? A man like Muhammad, mtu kama Muhammad. Kwa ajili ya nini? To solve its complex problems, ili ulimwengu uweze kutatua, huyo mtu aweze kutatua matatizo mazito ya huu ulimwengu. Maana yake huyu mzungu anatuambia bila kushikamana na mafundisho ya Mtume Muhammad, bila kushikamana na Uislamu, ulimwengu hautaondokana na matatizo yake makubwa. Kwa nini haitaondekana matatizo hayataondoka katika ulimwengu? Kwa sababu moyo ambao hakuna Mungu na mtume, huo moyo umekufa, moyo umeharibika. Na mtume, kwa sababu moyo ni kitu cha thamani, akatutahadharisha Waislamu kwamba kuna mambo pia yanaua moyo, mambo ambayo tunayafanya kila siku katika maisha yetu. Akasema, la tumitul quluba bikathrati al-akli washurbi fa innal qalba yamutu kazar'i idha kathura alayhi alma'u, msiue mioyo kwa wingi wa kula na kunywa. Moyo una tabia kama ya mmea. Ukisoma fani ya sayansi inaitwa Agricultural science, kuna kitu anaita water logging. Si kama agriculture siku hizi inasomeshwa, lakini kuna kitu anaita water logging. Water logging ni mmea unakuwa ni maji yakizidi sana kwenye mmea, kuna mishipa ya kupitisha maji ya ule mmea, kwa sababu mmea ina mishipa aina mbili. Kuna mmoja kazi yake kupitisha maji, mwingine kupitisha chakula. Sasa huu unaopitisha maji inapasuka ile, kama maji yakiwa ni mengi. Wewe angalia, wakulima mnajua kwamba ukiwekea mmea maji mengi kupita kiasi, hata kama haihitajiki, ule mmea utakuta mingine inakufa, si ndivyo? Ile ndio inaitwa water logging. Sasa Mtume Muhammad anaielezea sayansi hiyo kwamba moyo unakuwa kama mmea, unakufa maji yanapokuwa ni mengi. Kwa hiyo hapo Mtume anawaambia watu wakimtume Mtume kwamba usile ila usikie njaa. Usile ila usikie njaa. Sababu ukila tu unapakia tu unapakia unapakia unapakia, moyo unakufa. Umefahamu? Huo moyo utakufa. Unakufaje moyo? Kunajaa mafuta mengi ndani ya moyo. Kwa sababu kila ukila hivi viazi tunavyokula, chips sijui na nini, vinabadilishwa ndani ya mwili vinakuwa starch. Starch ni wanga. Ule wanga ndo unatupa nguvu. Lakini mwili unahitaji kiwango maalum cha chakula. Kikizidi mahitaji ya mwili, basi hivi vilivyozidi vinabadilishwa, vinapelekwa store. Unajua kwenye mwili wako kuna store. Store ya mwili unaijua? Moja ya store ya mwili ni moyo, figo, tumbo. Ukimwona mtu ana kitambi kikubwa ni store ile. Lakini kile kitambi inawezekana pia moyo ukajaa mafuta zaidi kuliko tumbo. Sasa yale yote ni madhara, yale madhara. Mwisho wake moyo unashindwa kupitisha damu kama inavyohitajika, mtu anapata matatizo ya kufa moyo. Ukishakufa moyo kwa kawaida, ibada utafanyaje? Sa miguu itavimba. Inna fil jasadi mudgha idha salahati salaha aljasadu kullu wa idha fasadati fasada aljasadu. Moyo ukiwa na shida tu kubwa, kila kiungo kwenye mwili kitakufa. Miguu itavimba, tumbo litavimba, figo zitakufa. Figo zikishakufa, ubongo nao unakwenda pabaya. Mtu akiwa na matatizo makubwa ya pressure huwa anapoteza kumbukumbu, si mnajua? Ni moyo unaathiri nini? Ubongo. Kwa sababu ni ile ile hadithi ya Mtume. Na watu wakagundua kwamba moyo ni senta ya fahamu kuliko ubongo. Ubongo unafahamu, lakini moyo una tafakuh. Atafakuh huwa akbaru min faham. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema idha arad, Mtume anasema idha arada Allahu bi'abdihi khairan yufaqihuhu fi din, sio yufahimuhu fi din. Sababu angetumia yufahimuhu fi din, faham ni kitu kidogo kuliko tafakuh, na dini ni jambo kubwa, ukatumika msamiati wa tafakuh, usitumike msamiati ufahimuhu fi din, kwa sababu kazi ya ubongo ni ndogo kuliko kazi ya moyo katika kufahamu. Kwa hiyo faqihu fi dini maana anamfahamisha kwa kutumia moyo. Jamani, mimi kusudio langu ilikuwa nisizungumze, niunge mkono haya maneno ambayo ametangulia. Hii kwamba moyo unafahamu zaidi, unajua imegundulika mwaka gani? Kuna little brain, kaji ubongo kadogo ndani ya moyo, mwaka 1941. John Andrew Amo, mwanasayansi wa Kiamerika, ndo kagundua hilo mwaka 1991. Kabla ya hapo alikuwa anajua center Ya fahamu kwa mwanadamu ni ubongo kama darasa ilivyotangulia, lakini Qur'an imeeleza kwamba wana nyoyo lakini hawafahamu kwa nyoyo hizo. Lahumul qulub la yafqahuna biha, lakini sio lao, sio alqulubu lahum, ni lahumul qulub. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu ni nyoyo maalumu. Jaru na majururu imetangulizwa lifadati taksisa, si ndio bwana? Kwamba ni nyoyo maalum, sio moyo wa ng'ombe wala wa nini. Hawa majini na binadamu wamepewa nyoyo maalum ambazo zinaweza kuyatafsiri na kuyafanyia kazi maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima kukawekwa takhsis. Bila takhsis hapa hata moyo wa ng'ombe ungekuwa unafahamu. Tuishileni hapa sasa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.